Amekuja karani wa sensa kutimiza jambo hili kubwa kwa taifa letu na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sisi wana Singida tumefanya uhamasishaji wa kutosha. Kwa kweli watu wetu wako wote tayari kwa ajili ya kuhesabiwa, na ukiangalia hata jana usiku kazi kubwa tumefanya, makarani wamepita kwenye nyumba za wageni zote, na kwa kweli watu wote wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Kwa hiyo ni matarajio yangu zoezi hili la sensa kwa mkoa wetu litafanikiwa vizuri sana. Hata maeneo ambayo yalikuwa bado kuna walakini ambao ni wilaya ya Singida vijijini, kati ya mpaka wetu na watu wa Manyara na watu wa Dodoma upande wa Chemba, tumekwenda jana, tumeongea nao, wananchi sasa wamekubali na wako tayari kuhesabiwa. Kwa nazidi kuwasisitiza ndugu wananchi wote, tuendelee na zoezi hili, na bahati nzuri zoezi la sensa litachukua siku 6. Cha msingi ni kuacha namba za simu nyumbani, kuacha habari za uhakika ili watu wa sensa waweze kuzifuatilia, tuweze kuzichukua. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana, sensa yetu hii tukifanikiwa vizuri, tutakuwa wa kwanza kwa Afrika ambao hatujahesabu tu watu, tumefanya sensa ya watu na makazi. Na hili ni jambo kubwa kwa taifa letu, na ninayo hakika baada ya sensa hii tutaweza kujipanga zaidi namna kupeleka maendeleo ya watu kwa maana ya huduma za jamii, hususa elimu, afya, maji, umeme, barabara. Sasa ukishajua idadi ya watu ni rahisi kujua unapangaje maendeleo ya watu wako. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kuja, na mimi niko tayari kuhesabiwa. Ni matarajio yangu kama tulivyoanza jana usiku, zoezi hili litaenda vizuri kwa mkoa mzima wa Singida.